Hapa ni wapi?
Hapa ni Mbeya.
Namna hiyo, twende kwenye tukio la kwanza.
Sabilo!
Aliyefunga sio Sabilo kaka.
Ni Sangija, George Josephat Sangija anawainua wana Mbeya hapa katika nafasi ambayo ilikuwa ni kama dodo limeanguka hivi.
Dakika ya pili. Namna hiyo.
Mashabiki wa Mbeya City wanaona huenda ikawa ni siku nzuri kweli kweli kwao.
Tukio la pili.
Sisto Sabilo, oh, alikuwa anatafuta goli la 10 la msimu.
Lakini ameshindwa kutumia nafasi.
Tarik Seif Kiakala akaipiga ile pasi elekezi. Sisi Sabilo alikosa utulivu.
Tukio la tatu.
Mondia! Richardson Titus Mondia wanapiga msumari wa pili na kuwaletea matumaini, huenda wakasalia.
Mbeya City kwenye ligi kuu, ila mashabiki wa Yanga kufungwa Mbeya City.
Wengine wanasema bado ni swala la muda tu, wanaamini kikosi chao bado ni bora.
Twende kwenye tukio la nne.
Mondia! Oh!
Kumbe watoto wako serious.
Anapiga msumari wa tatu wa maajabu kweli kweli, anapiga goli la kideo.
Tazama jinsi ilivyokuwa.
Uliwekwa mpira mrefu kwa Richardson Mondia, akavuta ya kwanza na ya pili, akaachia mkwaju ambao hakuna aliyetarajia.
Namna hiyo wananchi wanasema mtoto mdogo halali na pesa. Twende kwenye tukio la tano.
Ni penalty. Mwamuzi anasema weka kwenye kidoa cheupe,
Namna hiyo anakwenda kupiga Super Ben Bernard Morrison.
anaweka nyavuni ile Bernard Morrison na kumtupa Haron Mandanda.
Mpaka sasa Mbeya City 3 Yanga 1. Twende kwenye tukio la sita.
Wekwa ndani. Salum Abubakar Salum Babu Kaju anawainua mashabiki wa Yanga hapa Sokoine.
Dakika ya 68.
CCM Sokoine imeanza kupata raha ile ya wananchi.
Namna hiyo.
Unawaona wananchi.
Na waona, twende kwenye tukio la saba.
Bernard Morrison
Anaandika goli la tatu kwa Yanga.
mwishoni kabisa,
Mbeya City hawaamini macho yao.
dakika za lala salama,
Namna hiyo Mbeya City wenyewe hawaumii, ila kuna watu wanaitwa makolo.
wanapata